Ili kuhakikisha kwamba madawati tuna ondoa ili tatizo la madawati, kila darasa linalojengwa, yani mradi wa darasa linalojengwa, basi ili kuhesabu kwamba darasa hilo limekamilika, maana yake na madawati yake yawe ndani.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Tunapata fursa hapa ya kuzungumza na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, Abdalla Bundala, kuhusiana na mchanganuo wa bajeti ya mwaka 2025 2026, bilioni 38, mwananchi azione wapi?
Yeah. Bajeti ya mwaka huu wa fedha wa 25/26, bajeti ambayo tumepitisha siku ya leo halmashauri ya wilaya ya Kiteto kwa mwaka wa fedha wa 25/26, tumepitisha bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 38 kwa ajili ya kuendesha halmashauri. Kwa kawaida bajeti inagawanyika katika sehemu mbili. Kwenye bajeti tunapitisha matumizi ya kawaida na matumizi kwa ajili ya kazi za miradi ya maendeleo. Sasa kwenye matumizi ya kawaida maana yake ni fedha ambazo tumepitisha karibu bilioni 27. Hizi ni kwa ajili ya kufanya shughuli za uendeshaji wa halmashauri, ikiwepo kuwalipa watumishi ya mishahara, ununuzi wa mafuta, magari yaweze kutembea kwenda kutoa huduma kwa wananchi na shughuli zingine za uendeshaji kama hizo. Lakini vile vile kwenye bajeti ya pili tunapitisha bajeti ya miradi ya maendeleo ambapo tumepitisha zaidi ya bilioni 11. Sasa kwenye hii bilioni 11 ndio fedha ambazo wananchi wanaenda kuziona moja kwa moja kwenye shughuli zinazoendelea katika halmashauri ya wilaya ya Kiteto. Na zaidi tumelenga miradi viporo. Miradi viporo tunayozungumzia, kwa mfano unaenda pale kijiji cha Mbigiri, kuna zahanati imejengwa pale kwa nguvu za wananchi kwa muda mrefu, ambapo inatakiwa sasa kwa fedha za serikali iweze kukamilika. Pale tumetenga milioni 50 kati ya zile bilioni 11, manake milioni 50 sasa inakwenda pale Mbigiri kwenda kukamilisha ile zahanati ambayo ilianza kwa ujenzi wa kazi za wananchi. Lakini pia kuna zahanati kwa mfano ya kijiji cha Kirashi, hapo pale tumeweka milioni 50 ili kukamilisha ile zahanati ya Kirashi. Lakini ipo zahanati ya Chapakazi na hapo kuna milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa hiyo zahanati. Lakini kuna majengo ya shule za madarasa ambayo yalianza kwa nguvu za wananchi, kwa nyumba za walimu pale Bwakalo sekondari kuna nyumba imekaa muda mrefu, tumetengea fedha ili tuweze kukamilisha, na maeneo mengine kwenye halmashauri. Kwa hiyo wananchi kwa hizi fedha kama ulivyoniuliza mwandishi wa habari kwamba wataonaje, ni katika ile miradi ya maendeleo au kazi ambazo zinafanyika za kuleta huduma moja kwa moja kwa wananchi, ikiwepo majengo ya shule za msingi, ikiwepo majengo kwenye sehemu za hospitali, vituo vya afya.
Swala la madawati ikoje? Na ni miongoni mwa fedha hizo zilizotengwa, ni miongoni mwa matumizi yatakayotumika kwenye ununuzi wa madawati.
Ndio. Swala la madawati tumekuwa tukilipa kipaumbele kwa sababu mwanafunzi hawezi kukaa chini alafu akasoma na akafaulu vizuri. Na tunafahamu kwamba Kiteto tuna shida kidogo kwenye ufaulu. Viwango vyetu vya ufaulu wa wanafunzi hasa kwa shule za msingi unashuka. Hasa mkakati mmojawapo wa kuhakikisha kwamba wanafunzi tunaongeza ufaulu ni pamoja na kuwaongezea sasa na hizi facilities ambazo itawasaidia kuweza kufanya vizuri, ambapo pamoja na hayo ni madawati. Na hata kwenye mwaka uliopita tulitenga fedha hizo kwa ajili ya ununuzi wa madawati. Na mimi kwenye kata yangu hii, kata ya mwenyekiti, kata ya Songa Mbele, ilikuwa ni miongoni mwa kata ambazo zilikuwa na upungufu mkubwa sana wa madawati, lakini kwa bajeti hii tunaitekeleza ya 24 25, pale tumeshapata fedha taslimu shilingi milioni 17 kwa ajili ya kutengeneza zaidi ya madawati 224, ambapo upungufu sasa wa madawati kwenye kata ile ya Songa Mbele kwa mfano utakuwa ni historia kwa kipindi hiki, kwa maana kwamba ndani ya miaka miwili, kwa sababu yanaharibika, lakini ndani ya miaka miwili mitatu shida ya madawati pale itakuwa hakuna kwa mapato ya fedha za ndani mapato ya fedha za ndani ya halmashauri kwa makusanyo yake ndio itaenda kujenga yale madawati.
Mpaka sasa hivi wilaya ya Kiteto ina upungufu wa madawati asilimia ngapi au mangapi?
Kulikuwa na mkakati maalumu wa kupunguza, ilikuwa ni upungufu ulikuwa mkubwa sana, lakini tangu ni tuna mwaka wa pili au wa tatu Tuna mkakati maalum wa kupunguza upungufu wa madawati. Kwanza ili kuhakikisha kwamba madawati tuna ondoa ili tatizo la madawati, kila darasa linalojengwa, yaani mradi wa darasa linalojengwa, basi ili kuhesabu kwamba darasa hilo limekamilika, maana yake na madawati yake yawe ndani. Kwa hiyo kwa vyumba vingi vya madarasa ambavyo vinajengwa na fedha hizi nyingi tunazopewa na serikali, maana yake hakuna darasa jipya linalojengwa ambalo linakosa nini? Madawati.
Aha. Sasa kwa kuhitimisha, katika bajeti hii wakulima wamechangia asilimia ngapi au wanachangia asilimia ngapi na wafugaji wanachangia asilimia ngapi?
Kwa kweli kwa mapato ya ndani ya halmashauri hizi ambazo tunazungumza kwamba sasa bajeti imetoka ya mwaka jana au hii tunaendelea nayo sasa inaisha tarehe 30 mwezi wa 6, tumesema ni bilioni 3.9. Lakini tuliyopitisha leo ina ambayo ni ya 25 26 ni ya bilioni 5, imefika bilioni 4.5. Maana yake sehemu kubwa ya mapato hayo inachangiwa na wakulima na wafugaji, kwa sababu ni karibu 50% ya bajeti inatokana na michango ya wakulima na wafugaji wa wilaya hii.
Aha. Mwenyekiti, unajua kwamba wakulima na wafugaji wanachangia kwa asilimia 50 au zaidi kidogo. Mnafahamu changamoto zao na mnakabiliana nazo vipi?
Tunafahamu changamoto zao tunazifahamu, na ndio maana kama ulisikiliza kwenye